Kanisa lazima tuambiane. Mahali imefika hivi sasa ni kwamba tutaenda kuabudu kwa mapenzi ya mtu ama ya watu fulani ndani ya taifa letu la Kenya. Na wachungaji tumekaa tunaangalia. Pande hii kusiabudiwe na mtu fulani, pande hii mwingine anaweza kuabudu bila shida, pande hii mwingine akienda lazima risasi zilie, tear gas zionekane. Juzi kulikuwa na bishop, sijui kama ni ukweli yule ni bishop ama ni vikaragosi vya mabishop. He was daring the deputy president of the Republic of Kenya ati asifike Kiambu, na kama ni mwanamume afike Kiambu. And that guy anajiita ni bishop. Na sisi leo tunajifanya tumeweka masikio hapa, tunaenda pale tunasifu na kupraise mambo ambayo si ya kimungu na si ya ukweli. Niulize mabishop katika taifa letu la Kenya, wale ambao wamesimama kutotaka kuzungumza ukweli, tunalipwa nini sisi leo ambacho Mungu hawezi kutulipa kwa kusimama na ukweli kesho?